Duma katika hafla ya harusi ya Barnaba Classic. Kwanza ukaribu wako na Barnaba upo vipi?
Kwanza jirani yangu. Studio yake ilipokuwepo na napoishi ni karibu, lakini pia Laya ni mtu ambaye long time tunajuana. Kwa Barnaba na Laya mimi kwangu ni familia. Yaani familia kabisa, ni watu ambao long time toka na mia Mwananyamala 2012 tunajuana, tunaishi maisha yetu, tunajua tulipotoka mpaka tumefikia hapa leo.
Na pia wewe ni jirani yako, lakini kuna nyimbo ambayo Barnaba aliimba na Alikiba.
Check it.
Tuliona Cheketua, ulikuwepo kwenye hiyo video.
Yeah, sure.
Ni rafiki yako wa karibu though, lakini kwenye hiyo nyimbo vipi, kama ushikaji alikuchukua au kuna pesa ambayo alikulipa?
Sana. Nilipwa pesa, na uzuri wa ile nyimbo ilichangia cha kwanza kuweza kupata cast ni aina ya mavazi ambayo navaa. Nadhani Tanzania navaa mimi peke yangu. Nadhani uliona nguo ambazo zimetumia mule. Kibongo bongo hamna. Nadhani Alikiba alicheka sana hapo neno la kwanza. Hili gauni ili nguo gani? Lakini baadaye siku tunazidi kupiga shoti akionyeshwa na traveler director, anaona kuna tofauti mkubwa. Mbona kama atatufunika hivi? Kwa sababu nimevaa nguo tofauti. Wao wote walivaa suti kama nakumbuka, yeye na Barnaba na Alikiba. Lakini Duma alivaa nguo tofauti kabisa. Nikana mwingine tofauti kabisa. Of course kwa imeongeza chachu ya ile video. Namshukuru Mungu ni watu poa, nimefanya nao kazi. Kwa hiyo Barnaba, Ali, wote ni washikaji ambao tunafanya kazi na wote ni wasanii. Kwa hiyo Barnaba ni mtu ambaye nipo naye karibu, kama nakwambia jirani yangu, lakini mtu ambaye haipiti siku mbili lazima tuonane. Lazima tuonane. Yes.
Kumbuka kwamba ile ngoma iliingia kwenye albamu yake na hiyo albamu mwaka huu ilichukua tuzo.
Yeah.
Though ni kitu gani ambacho pia alikupongeza labda Barnaba baada ya albamu yake kuingia katika baada ya kuchukua tuzo, na pia wewe ulishiriki kwenye nyimbo yake ya Barnaba ya Cheketua.
Cheketua.
Though kitu gani ambacho labda mlioa baada ya kuchukua tuzo?
Mimi nafurahia siku zote. Namshukuru sana Mungu siku zote wanaposhirikishwa na shirikishwa kwenye vitu vikubwa. Kama unakumbuka Mario, unakumbuka Lord Music, unakumbuka hiyo Barnaba, unakumbuka ngoma nyingi ambazo zimefanya na watu zimekuwa kubwa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo mimi kwangu ni furaha. Napenda kusupport watu na ndio maana support kwenye vitu vyangu vingi sana. Barnaba miongoni mwa ushikaji, lakini mteja wangu mkubwa kwenye maduka yangu yote ya Duma OG. Laya ni mteja wangu, familia nzima wanakuja kununua nguo madukani kwangu, lakini watu ambao tunafanya kazi kwa ushirikiano sana. Mimi nikihitaji location nishafanya set, nishashoot sana studio ya Barnaba. Nikiwa na scene za studio, Barnaba anipa muda wote, anaweza kuniachia usiku mzima nikatumia. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaishi kama familia. Yes.
Tunajua kwamba Barnaba na mama mkwe wake Mama Kimbo, Mama Kimbo anaigiza na wewe unaigiza na wewe pia upo karibu na Raya.
Yes.
Vipi? Kuna ukaribu wote na Makimbo au kuna kazi ambayo ushakufanya, kuna kazi ambayo inakuja na Makimbo?
Mimi nimeshafanya kazi na Makimbo kabla hajakuwa Makimbo. Kuna filamu inaitwa Wajuza wa Mtaa, niliigiza na Makimbo long time na ipo nafanya vizuri kwa TV kubwa tu. Kwa hiyo wao ni familia. Mama Kimbo ni familia, mama yangu. Mimi hata iwe saa ngapi napokea simu yake. Lakini pia kubwa zaidi ni kuwa amenishauri vitu vingi sana kuhusu ndoa na vitu vingi, lakini kwa hiyo baada ya ndoa ya Barnaba inafuata ni ndoa ya Duma.
Hapo nataka kidogo. Maana nilikuwa nakuangalia. Ndio mwaka huu umekuwa kama mwaka ambao una baraka, watu wengi wanaoa, masupastar wanaoa. Kama tu kumbe huu hapa ushatumiwa na mastaa wengi sana mwaka huu kuoa. Kwa kweli Duma tumeona ni kijana fulani mtanashati, kijana ambaye sasa hivi ana pesa zake, ana kainvest sana maduka nini, ma production, na anafanya movie kubwa. Harusi yako itafanyika mwaka huu, kama itafanyika mwaka huu itakuwa ya aina gani?
Tuombe Mungu, tuombe uzima, vitu vingi vitakuwa surprise. Lakini narudia tena, baada ya ndoa ya Barnaba inafuata ni ndoa ya Duma. Very soon.
Tumeona Aristotle kwenye harusi yake alikodi ndege. Kwako wewe utakodi nini? Meli au utakodi boti?
Mi surprise, mi si mtu wa kuongea sana. Watu wengi wanafahamu, wanajua mambo yangu. Nilikuwa nazindua filamu Mlimani City kama unakumbuka, nilikuwa nikiingia nikisema nazindua filamu nchi nzima inatikisika. Nadhani mimi ndo nileta uzinduzi wa kitaifa, nilifanya uzinduzi wa taifa, taifa zima la Tanzania lilizindua filamu ya Duma. Kwa hiyo haijawahi kutokea mpaka leo, nadhani unaona hiyo. Hamna mtu aliyevunja hiyo record. Kwa hiyo chochote cha Duma huwa kinakuwa kikubwa. Yes, ndio maana tuna Duma OG mbili ndani ya wilaya moja, na zote kubwa na zote zinafanya vizuri. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Kwa hiyo ni kujipanga na huwa sinaga jambo dogo. Nimezindua series ya Fundi, nadhani mliona. Mliona ile ule mtiti uliojaa, nadhani uliona Fundi ilivyotikisa nchi. Kila mtu alifahamu kuna series ya Fundi. Kuna watu walikuwa hawana vingamuzi vya Azam walinunua kwa sababu ya Duma, wakataka kuona series ya Fundi. Kwa hiyo that is me. Yeah.
Tumeona mwaka huu ni mwaka wa ndoa, lakini kuna Kaka yetu superstar Diamond Platnumz ni superstar ambaye hajaoa mpaka leo hii. Najua uko karibu na Wasafi na pia mnasapotiana. Unahisi mwaka huu, maana pia yeye alisema kwamba anatarajia mtoto, lakini pia chochote kinaweza kikawezekana kwamba anaweza akafunga ndoa mwaka huu. Unahisi kitu kama hicho kitatokea?
Mimi ni kumwombea heri tu. Mimi sitaki kujua kitatokea au kitotokea. Mimi ni kumwombea mazuri na heri, kwa sababu siamini kinachoongelewa na moyoni mwake kiko sawa. Yeye ndo anajua moyo wake nini unataka na nini utafanya. Kwa kubwa zaidi ni kumwombea heri, baraka, mambo yafanikishe, kwa sababu swala la ndoa ni swala la heri ambalo linabarikiwa duniani na serikali na mpaka mbinguni. Na ni kumwombea tu.
Unahisi Diamond Platnumz anapaswa na awe na mke wa aina gani? Kwa kweli unahisi
Yeye anapaswa kujua, sio mimi. Kwa sababu sidhani, unajua kila moyo wa mtu ni kichaka, eh? Kwa hiyo yeye ndo anafahamu zaidi.
kwenye industry ya music tumeona sasa hivi watu wakitoa ngoma back to back, Diamond Platnumz akiwa on top pale, kuna kina Jux, kuna kina Lavalava, umeona kunakuwa kuna ushindani fulani hivi mkubwa, kina Chino na wenyewe kutoa kina Marioo, tumeona ametoa na Alikiba, ushindani ni mkubwa sana.
Yeah. Ni mzuri.
Wewe unahisi kuwa on top pale Diamond Platnumz, hii ngoma ya Sumu ya Alikiba na Marioo, unafikiri inaweza kufika on top pale?
Mimi sijasikiza zote ngoma zao, lakini sasa zimetoka, lakini by time nitasikiliza, sababu siku hizi nilikuwa busy kidogo na kusupport harusi ya Barnaba. Kwa hiyo by time nitasikiliza. Kubwa zaidi ni kwa baada ya ndoa Barnaba anafuta ndoa nani? Imeisha.